Vyombo mbalimbali vya habari vimeendelea kuzungumzia sakata la klabu ya Yanga kuweza kuamuriwa basi kabineti nzima ya rais pamoja na watumishi wake kuweza kuachia ngazi na vitu vingine kama hiyo. So hilo limeibua wadau mbalimbali pamoja na wachambuzi na kuweza kusema kwamba kuna shida ipo katika vilabu vyetu vya nchini Tanzania kutokana kwamba na Afrika kwa ujumla, kutokana kwamba timu inafanya vizuri, lakini wanakuja wanaibuka watu ambao hata hawajulikani wametokea wapi na wanakuja kufanya migogoro ndani ya klabu ya Yanga. Na huu tayari ni mgogoro kutokana kwamba timu iko katika maandalizi sasa hivi ya pre-season na inataka kuanza ligi, lakini limeibuka kipindi hiki na inasemekana kwamba ni hujuma nzito ambazo pengine zimetoka kwa wapinzani and stuff like that. So ni onyo tu kwa vilabu kutokana kwamba hichi kinachoendelea sasa hivi tunaendelea kufuatilia ni hatima gani ya hichi kitu, na ni kitu ambacho kinaweza kikawatafuna sana kutokana kwamba hata kama si jambo la kweli, ni jambo ambalo pengine linahitaji kutolewa ufafanuzi zaidi. Ni hoja za msingi ambazo pengine zimekuwa zikitolewa, lakini hazifati utaratibu mzuri, kesi zinaendeshwa kimya kimya and stuff like that. So kwa mujibu wa maelezo ya mwanasheria wa Yanga anasema kwamba hawakuwa na taarifa kwa uendeshaji wa kesi ili kuweza kusimama kama walalamikiwa, kama kujitetea na vitu vingine. Kwa hiyo kesi iliendeshwa kibabe na upande mmoja na kusababisha watu kuweza kufanya maamuzi pasipo na utaratibu maalum. Hii ni NTV, we una maoni gani baba?